Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumecheza game yetu na Mtibwa, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema. Nashukuru na nashukuru hongera ulionipa dadangu wewe.
Imekuwa ni mechi ya namna gani? Kwa sababu watu walitegemea itakuwa mechi ngumu sana kutokana na Mtibwa ambaye yupo kwenye mkia kabisa na nyinyi mpo kwenye nafasi ya tatu mkiwa mnazihitaji alama tatu.
Target ni kupata alama tatu. Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama tatu.
Ndio.
Na hata wanasimba katika kumbukumbu zao nilikuwa nawaambia sana sana kupitia kocha wetu Benchikha, mara nyingi nilikuwa namwambia ajitahidi kutumia vijana. Sababu Simba mtoto sasa hivi ndo anakuwa ana hamu, anaupenda hata mpira wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa namshangaa Benchikha kama Benchikha alikuwa ni kocha mzuri kweli, ni wa viwango vya hali ya juu. Ukiangalia mechi yetu ile ya klabu bingwa na Wydad jinsi alivyokuwa amepanga kikosi, kipindi cha pili timu ilichangamka, tukajua kabisa hata akienda kule kwao lazima Fred pamoja na Kamaladi Luis Menino ataenda ataanzisha, lakini hakufanya vile. Tumerudi mechi yetu na Mashujaa, akaweka tena wale wale hawa madogo akina Chesambi, alikuwa yeye hana habari nao. Hiyo ndio ilikuwa ugomvi wangu mimi na yeye. Kwa hiyo Benchikha kama Benchikha, pamoja kwamba alikuwa ni kocha mzuri, lakini alikuwa ananikosea mimi hapa sana sana, mzee wa mipasi milioni.
Kwa mlikuwa mnataka kuona kina Karabaka wakicheza.
Ndio maana yake hata ile mipasi ni kwa hesabu ile kisawasawa. Lakini Guardiola mnene Juma Mgunda amerudisha ile mipasi ile inavyotakiwa. Sasa hivi kwa yale aliyofanyia Benchikha kwa kunikosea, kwa wachezaji alikuwa ameletewa wachezaji wenye quality hali ya juu, wana uwezo wa hali ya juu, alikuwa wengi, alikuwa hata habari nao hana. Vipaji vyao alikuwa kama vile kama alikuwa anataka avipoteze. Mimi kama mzee wa mpasi milioni, kwa hasira nilokuwa naye na Benchikha nataka nimpeleke mahakamani, alikuwa nitendei haki.
Benchikha huyo mlikuwa mnamwagia maua yake.
Ni kocha mzuri wa viwango vya hali ya juu, lakini asilimia kubwa sana alikuwa haamini vijana. Ana uwezo wa hali ya juu, lakini yeye alikuwa ana asili ya uoga. Mpira unachezwa na damu changa. Watu wa Simba leo wote tumeburudika, tumefurahi. Mpira limepigwa kubwa mno. Na hii ndio Simba Sports ambayo sisi tunaijua. Wana Simba leo tumeenjoy, tumefurahi. Mpira umepigwa mkubwa mno mpaka umefanya kumwagika. Kwa nini nasema Benchikha alikuwa anatukosea? Alikuwa kama Fred, alikuwa mtendei haki. Pamoja kwamba alikuwa akimuingiza sabu dakika za mwishoni na anampa matokeo. Fred leo wana Simba wote tumeona hata lile jina nililompa mimi B52 sio kwamba nilimpa kimasela masiala. Leo wana Simba wote tumeona umuhimu wa B52, kazi alikuwa anaifanya. Kwa hiyo ndio hicho tulichokuwa nakiongea mimi kwa leo. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana.
Basi milioni ni mchezo wa pili hii leo dhidi ya Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda. Mechi ya kwanza sare ya 2-2, hii leo tunashuhudia tena akiondoka na ushindi wa mabao mawili. Pengine labda mnaliona lile boli linatembea kwa Juma Mgunda.
Na ndio maana anaitwa Guardiola mnene. Majina ya Guardiola hajawahi kufeli. Kwa nini tumuita Guardiola? Guardiola watu hamna sojua pira la Guardiola. Wote tunalijua na wote tunalifahamu, na ndio maana tukampa Guardiola mnene. Juma Mgunda kama Juma Mgunda tulichelewa padogo tu, lakini kama tungewahi mapema, naona kabisa hata finali tungecheza mataifa Afrika pasi na shaka na yote kakangu.
Matarajio ya ubingwa vipi?
Matarajio bingwa hapa kidogo tumechelewa, lakini hatujachelewa sana. Juma Mgunda mwenyewe anajua Guardiola mnene aende kwa staili gani. Kurupu kurupu mara, lakini ndio wenzetu kama bahati bado anayo. Mara kadi nyekundu imetoka kule imekwenda kule, goli limeingia, mara kadi mara imefutwa, lakini mradi wamepata alama tatu. Makosa tena kibinadamu bado yanaendelea. Kwa hiyo yeye kama yeye Guardiola mnene, na imani kabisa mwakani tutacheza mashindano ya kimataifa pasi na shaka yote kwa kupitia Juma Mgunda Guardiola mnene kaka.
Kwa maana hiyo nafasi ya pili mnaishika.
Pasi ngapi?
Ndio maana yake, bado kuopa, bado hatuna wasiwasi. Tutajipanga na kama unavyotuona ilipo Simba yetu tupo. Juzi tulikuwa Ruangwa, leo tuko Chamazi, tunakokwendea tunamalizia hapa Dar es Salaam, tunakwenda tena Kaitaba, tunarudi tena Dodoma, tunaendelea ilipo Simba tupo pasi na shaka na yote kakaangu.
Kwa hivyo leo zimepigwa pasi milioni ngapi?
Leo pasi ilikuwa milioni 350.
Milioni?
Pasi milioni 350.
Hatari hiyo. Alafu Karabaka za kwake ngapi?
Hatari hiyo ndio Simba Sports. Karabaka kupiga pasi nyingi, alipiga pasi kama milioni 15 tu.
Kwa hiyo kwenye upande wa beki sasa tuambie.
Umeona beki leo hamna aliyoruhusu leo. Beki zimechangamka kama zimetiwa ndimu ya kuku makange. Wana Simba tumeenjoy, tumefurahi. Simba ndio hivyo, sio kila mechi uruhusu magoli kaka dada yangu. Hii ndio Simba Sports tunaitaka sisi.
Basi milioni, kuna zile taarifa zinapenya kushoto na kulia kuhusiana na Kibu Dennis kuenda kwa upande wa pili. Vipi kwa upande kama mashabiki wa Yanga Afrika? Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Aya, Kibu Denis si ndo alikuwa anasema Kibu Denis hamna kitu, au sio wao? Leo hii tena kawa mtamu. Hiyo ndio Simba Sports kaka. Haya, na madogo waliopiga mpira leo si ndio kila mtu atakuwa anamtaka. Sisi Simba Sports tutaangalia kama Kibu Denis atataka kwenda, sawa. Simba hatung'ang'anii mchezaji. Kama akitaka kubaki Simba atabaki Simba Sports. Hivyo kwa madogo waliopiga leo mpira kaka yangu, Si ndio watapata kizunguzungu wale kwa wachezaji. Maana leo ukiangalia kila mchezaji leo kapiga mpira wa hali ya juu, mpira mkubwa. Yani hawa tulikuwa tunawapoteza madogo janja. Lakini